Asante sana mpenzi mtazamaji, mabibi na mabwana, wale ambao mnatazama kanda hii mahali popote mlipo, hamjambo, hujambo, lakini karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikueleze na kufahamisha vile mambo yapo kisiasa, kisha baadaye kabla nitamatishe kanda hii nitakuwa nachanganua moja kwa moja ili kuangalia kwa kina kiundani ili kujua ukweli halisi wa mambo. Siasa ya Kenya imeonekana kuchukua mkondo mwingine tofauti ikilinganishwa na enzi za kale. Ni kipi hiki ambacho najaribu kukueleza mpenzi mtazamaji? Aliyekuwa naibu rais wa pili kwa katiba mpya Rigathi Gachagua, baada ya kuondolewa afisini, sasa amengurumia rais wa tano William Ruto. Na katika kanda hii tutakuwa tunaangalia kwa undani ni kipi hiki ambacho amesema, maana ametoa matamshi makali, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua moja kwa moja kwa matamshi hayo. Kabla niendelee, nashukuru na kusema asante. Asante wadozi wangu, asante tena zaidi kwa wale ambao mnatazama, kwa wale ambao tayari mumesubscribe katika channel hii ya Omokenya TV. Huyu Mungu anayebariki wengine awakumbuke, awabariki na hata awaanzie katika maisha yenu. Ikiwa unatazama, niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa, lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele. Naomba tu kaweze kubonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Asante, nashukuru kwa kutii ombi langu. Karibu nikufahamishe zaidi. Gachagua amengurumia Rais William Ruto kwa kutoa matamshi ambayo ni makali. Kulingana na gazeti la Taifa Leo limechapisha habari na kusema kwamba Gachagua amcheka Ruto, asema Uhuru hawezi kumsaidia kupata tena mlima. Huyo ni Rigathi Gachagua ameonekana kumchekelea Rais William Ruto. Ikumbukwe kuwa siku ya Jumatatu wiki jana, Ruto alimtembelea Uhuru Kenyatta nyumbani mwake Ichaweri katika eneo bunge la Gatundu, kaunti ya Kiambu. Sasa amesema hiyo haiwezi kumsaidia kisiasa. Tusome. Gazeti hili linaendelea kusema ya kwamba aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amepuuzilia mbali juhudi za Rais William Ruto za kuridhiana na mtangulizi wake Uhuru Kenyatta, akisema hatua hiyo haitamsaidia kurejesha ushawishi wake Mlima Kenya. Bwana Gachagua anasema mkutano kati ya wawili hao uliofanyika katika kijiji cha Ichaweri, Gatundu Kusini, Kiambu, hautaathiri kwa vyovyote mwelekeo wa kisiasa anaolenga kutoa Januari kwa wakazi wa Mlima Kenya. Mbunge huyo wa zamani wa Mathira ambaye aliondolewa afisini Oktoba ameahidi wafuasi wake kuwa atatoa tangazo kuu la kisiasa mapema mwakani. Vile tumesoma, Gachagua anasema ya kwamba kupatana kwa Uhuru Kenyatta na William Ruto hakuna ushawishi ambao utaonekana mpya kisiasa katika eneo la Mlima Kenya, kwa sababu Gachagua amejipanga kuhakikisha kwamba ikifika 2025 Januari atatoa mwelekeo wa kisiasa haswa katika eneo la Mlima Kenya. Na katika kanda hii Nataka tuangazie, naomba tu, kati ya Rigathi Gachagua na Uhuru Kenyatta, ni nani kati ya hawa wawili ako na ushawishi mkubwa wa kisiasa haswa katika eneo la Mlima Kenya? Who is more powerful than the other politically in Mount Kenya? Nani kati ya hawa wawili? Point number 1 ni Rigathi Gachagua. Kwa nini nasema ni Rigathi Gachagua? Natoa sababu mbili. 1, kufikia sasa hivi Gachagua has scored politically, yaani katika kitengo cha siasa Rigathi Gachagua amefaulu tayari. Kwa sababu gani? Wakati Profesa Kindiki alikuwa anaapishwa na kuingia afisini kama naibu rais mpya wa William Ruto, hakuna gavana hata mmoja aliyehudhuria sherehe ile ya uapisho, ishara tosha kwamba magavana wote katika eneo la Mlima Kenya waliposusia uapisho wa Profesa Kindiki, ni ishara tosha wanampenda Rigathi Gachagua, na kile Gachagua atazungumza magavana wote huenda wakipokelee to embrace it whether you like it or not. Pia katika sherehe mbalimbali, hata ile sherehe tulikuwa tunasherekea Jamhuri Day, katika kaunti ya Nyeri hakuna gavana, hakuna mbunge hata mmoja kwa maeneo bunge yote sita katika kaunti ya Nyeri, Nyeri Town, Othaya, Mukurweini, Kieni, Mathira, Tetu, hakuna mbunge hata mmoja alifika kule. Katika ward, wawakilishi ward wote 30 waliochaguliwa, hakuna hata mmoja alifika katika sherehe ile ya Jamhuri Day. Hata maafisa wa serikali ya kaunti ya Nyeri hakuna yule ambaye alifika. Katika kaunti ya Nyandarua, wakati hotuba ya rais, county commissioner aliposimama kuisoma, aling'olewa, haikusomwa. Katika kaunti ya Kirinyaga hivyo hivyo. Ishara tosha Kenya Kwanza imekataliwa na Gachagua has scored politically against Uhuru Kenyatta and the Kenya Kwanza government. Point number 2, kwa nini Gachagua ako na ushawishi mkubwa wa kisiasa katika eneo la Mlima Kenya? Aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta failed to deliver to Raila Odinga 2022. Yaani Uhuru Kenyatta alikuwa anampigia kampeni Raila Odinga, kiongozi wa chama cha ODM, katika kiti cha urais katika uchaguzi mkuu uliofanyika 2022, lakini walishindwa mapema na William Ruto, kambi ambayo ilikuwa na Rigathi Gachagua. Uhuru alikuwa mamlakani, lakini akashindwa kudeliver to Raila Odinga kwa sababu walipata asilimia 12 against 80 something ambazo Ruto na Gachagua walipata 2022. Sasa ikiwa alishindwa kupata ushawishi mkubwa katika eneo la Mlima Kenya kuhakikisha kwamba Raila Odinga amenyakua kura nyingi kushinda za Ruto 2022, je, akiwa nje ni kivipi atamsaidia William Ruto kushinda 2027 ikiwa kama ni kura za Mlima Kenya ambazo zinaenda kutoa rais? Kwa hivyo Gachagua vile inaonekana ametangaza mwezi wa kwanza mwaka 2025 atatoa hotuba na mwelekeo wa kisiasa haswa kutoka eneo la Mlima Kenya. Sioni ikiwa Uhuru akimsaidia Rais William Ruto. Na Ruto is somebody who is sharp politically, sharp upstairs. Ni mtu anaelewa masuala ya kisiasa, anaelewa ni kipi ambacho anafanya.
Huenda amegundua hata vile alimleta Raila Odinga kwa kambi yake ya Kenya Kwanza na his boys ambao ni mawaziri sasa hivi. Amegundua vile kunaonekana Raila huenda asimsaidie. Kuna gazeti nilikuwa nasoma hapa, niliona NIS imetwikwa jukumu la kufanya survey kujua ikiwa serikali inapendwa ama haipendwi, kwa sababu siasa za Kenya zimechukua mkondo mwingine na Wakenya ni kama wamerefuka, hawataki siasa zile ambazo zimekuwa zikiendeshwa katika taifa letu la Kenya, ila tu maendeleo. Huenda Raila Odinga alienda kule peke yake na watu wake wawili, watatu, wanne, watano hapo ama tano, wakaingia kwa serikali, lakini wafuasi wengi hawapo. Siasa ya Kenya imebadilika. Hata mimi niulizwe kama Omokenya TV kuna wafuasi zaidi ya 30,000, ingia hapa ulete hao watu wote. Nikivuka huenda sitaenda na hata mmoja, ama niende na wawili tu, lakini wengine wasalie the other side. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa katika kanda hii. Naomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, naomba ubonyeze hicho kengele ili kupata kanda zote mpya pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Usisahau kutupea a like na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Tukutane in the next video. Bye bye for now. God bless Kenya. God bless you all.